Ukamilishaji wa hili gereza bado, lakini kwa sasa linaweza likimalizika kwa hatua hii tulionayo, kwamba linaweza likakalika na wafungwa au mahabusu kutoka huko Biharamulo walipo. Changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunayo ni kujenga nyumba za askari, lakini kuna fedha hazina imetuahidi tutazipata hivi karibuni ili tuendeleze angalau nyumba mbili za maafisa na nyumba moja ya askari wa kawaida yenye vyumba 12 ili gereza hili lianze kazi, mengine yataendelea kwa utaratibu mwingine.
Tukazanie hii ambayo mmeipangilia ya muda mfupi ili tuweze kuhamisha wale wafungwa wanaopata shida kutoka Biharamulo na wengine Bukoba, wengine Geita. Kuna watu kesi zao zitakuwa zinashindwa kutekelezwa kwa sababu wako mbali na wakati mwingine magari ya kuwabeba inakuwa shida. Kwa hiyo tuharakishe kama ambavyo mmeshapiga hatua kubwa, ili yakikamilika haya ambayo tunapanga kuyatumia kwa muda tuanze kuyatumia. Lakini baada ya hapo tuendeleze hii ya muda mrefu kama ambavyo umeonyesha kwenye ramani na kwenye mpangilio. Haya ya changamoto za maji, umeme na magari tumelipokea. Tutateta na sisi tuone ni namna gani tunavyoweza tukafanya. Lakini kwa sababu huwa mnakaa kwenye vikao vya kimkoa, wekeni maombi ya nyongeza ya eneo lingine, hata kama litakuwa nje ya hapa, ili hapa liwe la utawala, lakini lazima tupate na eneo la kazi kwa sababu tutakuwa na mahabusu sawa wanaoenda kwenye kesi zao, lakini tutakuwa na wafungwa ambao lazima wafanye kazi. Kwa hiyo tuweke maombi mapema kabisa, halmashauri tutafutie eneo
Samahani mheshimiwa, ombi la kuongezewa eka 200 ilishakubalika, ni sisi tu nadhani ni tatizo la pesa kwa ajili ya
ya litakuwa jambo jema. Kwa hiyo na yenyewe itabidi tuiwaishe. Kadri kunavyopambazuka maeneo yanapanda bei, kwa hiyo ni vyema tukachangamkia mapema. Otherwise tutakuwa na watu ambao kwetu sisi ndo inakuwa mzigo. Ukiona watu hapo hawafanyi kazi, manake adhabu inakuwa kwetu tena.
Sasa
Yeah. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, tutengeneze hayo makadirio mapema mapema ili tuweze kuwahi kwenda kwenye utekelezaji.
Kwa ajili ya kuweka silaha kwa kipindi tutakapoanzia kwa awamu ya kwanza, kwa sababu gereza la wanawake huwa halina sehemu ya kutunzia silaha, lakini kwa muda tunaanzia nje. Ndio sehemu yenyewe. Hapa ni sehemu ya wageni wetu kuja kuona wanakuja kusema
Saa moja na
Ndio
Nilio na ile
Utatangulia, utapata sehemu ya pili, utatangulia, nyie mtatangulia.
tulikuwa tuna
Haya mabweni haya hatutayajenga, tutaweka ukuta hapa kwa mbele ambao utakwenda hivi, utazunguka, utatokea hapa.
Kwa mbele.
Kwa hiyo hili sasa linakuwa eneo la wanaume ambalo lina mabweni matatu mengi tu yanatosha sana. Wanawake sasa watatumia huku ambao Tutaweka tu uzio mdogo nao wataeneo. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea ndio itakavyo.
Watatumia hii ya wanawake,
Hii hapa lina milango huko ili tunapokwenda.
alafu wanaume watatumia kwanza haya,
Ya, wanao watatumia haya.
Na huku ni mahabusu ambao watakuwa ni bweni hili liko upande wa sehemu ya mahabusu upande huu.
na kutakuwa kuna bweni lingine tena
Huku kutakuwa na mabweni kwa juu ambayo yanaungana na hii misingi tuliyopanda nayo.
yanaangaliana na hii.
Kwa hiyo wanawake ndio watakuwa hapa sasa.
Kile pale mlango ule mdogo ni choo cha sehemu ya kulaza.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.